Yes, mambo vipi? Mambo ni fresh, mambo ni poa sana, mambo yanazidi yes kwenda moto, au sio? Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa. Bwana ni kuhusiana na Baba Levo. Aha, Baba Levo ameweza kufunguka kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz iliyotokea pale nchini Ujerumani na yale yaliyotokea yes kwa Harmonize ya pale nchini Marekani. So Baba Levo ameweza kufunguka na kusema kwamba akawa anamwita Harmonize, analiita lile lijamaa, lile lijitu, anasema lile lijitu li Harmonize kiukweli lile ni Michael Jackson limeshindikana, yani lile linajaza tu lenyewe likifika mahali halijui namna ya nini wala nini, lenyewe tu likikaa linajaza, yani ndio kama lipa sifa kama ya lijitu kwamba sio mtu Harmonize ni mtu wa namna wa tofauti sana, tofauti na binadamu wengine kwamba lenyewe likifika tu mahali mradi kuna watu basi linajaza kwenye show, halijali mazingira, kuwe kumepigwa sijui kumefanywa matangazo ama kuwe kumefanywa vitu namna gani, lenyewe huwa halijali, lenyewe huwa linajaza tu. Hii ndio kauli ambayo anaweza kuzungumza Baba Levo kuhusiana na show iliyofanyika pale nchini Ujerumani ambapo Diamond Platnumz ilibidi kusitisha show hiyo na kuweza kurudi Bongo kwa sababu ya maswala ya yes taarifa na maswala ya matangazo ama promotions ya show hiyo haikuwa nzuri, kwa hiyo akaamua kuahirisha sasa sija akapata aibu. Lakini kwa Harmonize kiukweli yeye aliweza kupiga show pale Marekani na kuweza kujaza. Sasa Baba Levo amefunguka na kusema lile lijamaa lile lijitu lenyewe huwa halijali, lenyewe huwa linajaza tu, haijalishi kuna matangazo kuna nini nini, lenyewe huwa likifika linajaza. Wewe maoni yako ni nini kuhusiana na hii kauli ya Baba Levo kwa Harmonize? Kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.